Kwa kweli kama mimi mtangazaji, kweli hali halisi ya wizi katika wilaya ya Kiteto imeathiri wafugaji mpaka mimi mwenyewe. Kwa sasa ng'ombe jana ilipopatikana kwenye noa, watu walishangaa, maana ng'ombe zao nyingi sana zimepotea. Kwa mila sisi wafugaji, ng'ombe ikipotea unaikuta kwenye kundi kesho yake na kesho kutwa unaifuatilia, kwa sababu akikutana kwenye maji zinachukuliana. Lakini sasa kila siku ng'ombe ikipotea haionekani. Imeonekana kwamba kuna wizi imeathiri katika wilaya ya Kiteto. Watu wamebadilisha manoa kufanya biashara ya wizi ya mifugo. Ng'ombe zinatoka Kilindi, zinatoka Kiteto, kila upande wa Kiteto, zinabebwa usiku wa manane na kuletwa kuja kuchinjwa. Kwa hiyo kwa kweli imeathiri wafugaji wengi, nikiwemo mimi mwenyewe, na naomba serikali waangalie kwa hali na mali, hao wote waliopatikana wachukuliwe sheria, kwa sababu wanaweka watu hasara bila kutegemea na kuharibu familia za watu wengine.
Kwa nini wamechukua mifugo yako, hasa ikizingatiwa wewe ni diwani? So hata diwani anaibiwa.
Mwizi hachagui kwamba huyu ni diwani ni nani, ni kitu ambacho wameshazoea. Kwa hiyo mpaka jana wamechukua ng'ombe yangu kama diwani, wameiba, na kweli nimekuja kuthibitisha kwamba ni yenyewe baada ya kukamatwa. Na walipokutwa na askari wakiwa wanafanya patrol, walikataa kusimamisha ile gari mpaka askari wakapiga risasi ya tairi na kukimbia wale waizi na kukutwa ng'ombe mbili kwenye noa, na ndio maana kuja kuangalia ni za kwangu.
Na hivi tunavyozungumza tayari ng'ombe hao wawili walikamatwa. Hao ng'ombe wengine walikuwa wangapi jumla?
Ng'ombe ilikuwa 8, kwa hiyo zilipatikana 5. Kwa hiyo nimesikia sikia kwamba kuna mahali wanaenda kuficha porini ili waanze kubeba usiku. Kwa hiyo kwa kweli naomba uchunguzi uchukuliwe ili zile ng'ombe 8 zingine zipatikane.
Unasema huo wanaiba alafu wanaenda kuhifadhi,
Wanahifadhi alafu wanaanza kusomba usiku na noa kila usiku.
na matukio haya yamekuwa yakitokeza kila mara.
Yaani hii tukio kuanzia Januari wameanza kufanya hiyo kazi kutokana na ile hali ya ukame ilipo wafuruga wafugaji, nao wakachukua ile mwanya kuanza kuchukua mifugo kubeba na noa. Kwa hiyo watu walianza kulalamika kwa muda mrefu kwamba ng'ombe zinabebwa, na wananchi wengi wa Kiteto wanajua kwamba hizi ng'ombe zinazobebwa na noa zinatoka wapi. Lakini ng'ombe zinaletwa Lolera, Kibirashi, Mafisa usiku, hakuna mlalamikaji. Kwa hiyo hawajui kwamba ng'ombe zimebebwa usiku, asubuhi wanachinjwa Kibaya. Kwa hiyo watu wengine hapa Kibaya walishaona kabisa kwamba kuna ng'ombe zinazobebwa na noa, lakini kutokana na hakuna mlalamikaji aliyotokeza, wao walijua tu kwamba ng'ombe wamenunua. Lakini hilo swala limeanza kuanzia Januari, miezi minne yote hii ilikuwa ni usombaji wa kuiba ng'ombe na baadhi ya watu ambao wanafahamika. Hicho ndio kinachoendeleza na kila mtu anafahamu hapa Kibaya, lakini walishangaa kabisa kwamba hizi ng'ombe zinazobebwa na huyu mtu haendi kwenye soko kwenda kununua ng'ombe, lakini kila siku anachinja. Lakini hata siku moja haonekani mnadani akinunua ng'ombe ya kwenda kuchinja, lakini kila siku asubuhi anakuwa na ng'ombe ya kuchinja.
Kwa hiyo huyu alitaka aifishe familia yako.
Alikuwa anataka kufilisi familia yangu, na mimi nisingependa iwe hivyo, mtu afaidike kunifilisi mimi, afaidike yeye. Kwa hiyo naomba sheria ichukue mkondo wake kwa ajili ya kunilinda na mimi na familia.